Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, mimi naona sikuwa na haja ya kusema chochote hapa kwa sababu aya zilizosomwa 17 mpaka 20 na shekhe alivyozitafsiri inatosha kwa makusudio ya mkusanyiko wetu huu wa kufungua msikiti. Sasa sioni chengine cha kuongeza, labda mahali angeniambia nisimame hapa nimkaribishe mgeni rasmi mwenye shughuli yake azungumze na sisi, lakini kwa sababu kanitaka niseme umuhimu wa misikiti, basi nitasema umuhimu wa misikiti. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama Muhammad ibn Abdullah, umaarufu wake anaitwa an-nabiyul ummi, yani ni illiterate, mtu asiyejua kusoma na kuandika. Kaandaliwa hivyo na Mola wake na akapewa wadhifa mkubwa kwamba yeye ndo ajawe mwalimu wa ulimwengu huu, awatoe watu kutoka kwenye viza awapeleke kwenye nuru, awaachanishe na mambo ya ujinga, awape mwongozo, hidaya. Mtume wetu huyu sallallahu alayhi wasallam anasema, majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llahi, hawakusanyiki watu katika mojawapo ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, ikimaanishwa ni misikiti. Sio kwamba Allah huwa anakaa humu tukiondoka. Jengo likishajengwa likaitwa msikiti au masjid, hilo linakuwa ni Baitullah, nyumba ya Allah aliyetuumba. Akitokea mtu akasema msikiti wangu, yani huyo anatafuta ugomvi na Allah subhanahu wa ta'ala. Bora abadilishe jina usiwe msikiti na abadilishe matumizi, jengo hilo litumike kwa matumizi mengine anavyotaka mwenyewe. Lakini madam limejengwa kwa jina la msikiti kwa lugha yetu ya Kiswahili au ukaitwa masjid kwa lugha ya Kiarabu, huwa ni jengo kwa matumizi ya kumwadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza anayoyataka ndani ya nyumba hizi. Kwa hiyo ni nyumba muhimu. Amesema hawakusanyiki watu katika mojawapo ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyat alayhimur rahma wa haffathumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Kwa hiyo sisi tunanufaika kwa muda huu tukiwemo humu na hayo mambo manne. Kwanza, Allah humu hushusha utulivu, peace of mind. Watu wenye pesa na maisha mazuri, wenye kazi zenye mishahara duniani huko, wakichukua likizo zao hutafuta nchi kama hizi za kwetu, wakasema likizo yangu naenda kuitumia Zanzibar. Sijui kama hicho kitu nyewe mnafuatilia. Huko kwenye miji yenye ustaarabu na maendeleo, uhalifu ndo huko kwa kiwango kikubwa kuliko huku kwetu. Jakamoyo za watu hata wenye maisha ni kubwa kuliko za hapa kwetu. Kwa hiyo mtu utafuta mahala apumzike kweli, ile likizo yake manake apumzike, astarehe. Lakini sisi Allah katupa utajiri huo wa sakina mahala popote tulipo, hasa tukiingia kwenye nyumba kama hizi, utulivu wa nafsi unapatikana kwenye nyumba hizi. La pili, Allah Mtume anasema wa ghashiyat humur rahma, wanaokusanyika humu huwa wanagubikwa na rehma za Allah ambaye ndo Rahmanu Rahim. Rehema zake zinawagubika watu wanaokuwemo kwenye nyumba kama hizi. La tatu amesema Mtume wa haffat humul malaika, tukiwa kwenye nyumba hizi huwa hatuko peke yetu, malaika wanakuwa wametuzunguka, tuko na malaika kwa sababu ni nyumba za Allah na malaika ndiyo watendaji, watoa huduma.
Wafanyakazi kwenye ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanakuwemo. Na la nne, wadhakarahumullahu fi man indahu, wanaokusanyika misikitini Allah huwa anawataja kwenye vikao vya watukufu walioko mbele yake. Katika ulimwengu wa malaika kuna wenye dhamana kubwa za kiutendaji kwenye ufalme wa Allah, na huwa wana vikao vyao pia vya kiutendaji kwenye majukumu wanayopewa. Kwa hiyo Allah huwa anawataja wanadamu wema mbele ya vikao vya watukufu wa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nasi tuna hakika kwamba tunanufaika na hizo fursa, tumo humu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya ya pili ya Suratul Jumua amesema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Allah ndiye aliyetuma katika mji wa watu wajinga. Nimetangulia kusema mtume wetu anaitwa An-Nabiyul Ummi, na wale watu wake wa mji ambao mtume ndo kazaliwa nao walikuwa wanaitwa ummiyun, illiterates. Hawakuwa wakiendekeza elimu kama walivyokuwa wakawa wananufaika na elimu kwenye miji mingine, haswa ile ambayo kwa wakati huo ilikuwa ndo miji nyota, super powers ya Fursi na Rome. Sio kwamba alipokuja mtume dunia nzima ilikuwa na ujinga, ujinga ule tunaoita ignorance. Hapana, watu walikuwa wana elimu za hali ya juu, fani tofauti tofauti, na yalikuwepo madola yenye maendeleo makubwa kama Roman Empire na Persian Empire. Lakini elimu zao na jinsi walivyokuwa wanazitumia kuitawala dunia ilikuwa Allah hajaridhika nao. Akaleta mtaalamu wake kwenye mji wenye watu wajinga, aje akompiti na watu wale wenye ustaarabu mkubwa wakati ule. Kwa hiyo Allah akatuma mtume wake akamtoa kwenye mji wa watu wajinga, Annabiyul ummi wa bu'itha fil ummiyin. Lengo, dira ya kazi yake, makusudio ya kutumwa kwake, yatlu alaihim ayatihi, kwanza awe ni mwalimu awasomee watu wa mji ule aya za Allah, ambao watu wenyewe walikuwa hawamjui kabisa Allah, wala hawatambui kwamba kuna Mungu mmoja peke yake duniani. Walikuwa na miungu yao mingi, lakini wanayoifahamu wenyewe ya masanamu. Kaletwa pale mtume aje awafundishe watu wale wajinga ustaarabu, wajifahamu kuwa wao ni makhluqin na wamfahamu khaliq wao, wasiabudie vitu wanavyotengeneza wenyewe au wanavyonunua wenyewe. Maana sanamu walimeenda kununuliwa hivyo na mtu au watu, wakaenda kwa mtaalamu wa kuchonga au wa kufinyanga, bwana niuzie Mungu huyu hapa. Sasa Mungu gani anauzwa? Halafu waliyemnunua anakwenda kuwahamasisha wenziwe wengi, Mungu wetu ni huyu, tumuabudie na maombi yetu tuombe hapa. Kwa hiyo angalia aina ya watu, mazingira walioishi watu hao, halafu Allah akafanya maamuzi yake kupeleka hapo mtume, ingawaje duniani kulikuwa kuna watu wenye elimu na wastaarabu kwa ustaarabu wao wakati huo, hakupeleka huko mtume, kamleta hapa. Mtume huyu malengo yake, makusudio yake, yatlu alaihim ayatihi, awasomee watu wajinga aya za Allah, wayuzakihim, awatakase kutokana na zile kasoro na mapungufu waliokuwa nayo, wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Halafu jengine jukumu lake mtume huyu awe ni mwalimu wa kuwasomesha watu elimu, ambayo mwanzo wa elimu ni kuanza kujua kusoma na kuandika na kuhesabu. Kule mwanzo kasema yatlu alaihim ayatihi, awasomee aya za Allah. Kuwasomea aya za Allah ni jambo moja, na huku wayuallimuhum, awafundishe au awasomeshe. Ijapokuwa kaitwa ummiyun, lakini kateuliwa kama mwalimu aje awasomeshe watu wasiokuwa na elimu, alkitaba walhikma. Kitabu wanasema watu ina maana mbili, ina tafsiri nyingi wanatafsiri watu, lakini kubwa ni mbili. Yuallimuhumul kitaba, awafundishe kitabu, maana moja.
Kitabu ndo aya za Allah, Qur'ani ndo aliopewa. Lakini maana nyingine wanayosema wanawachuoni, awe ni mwalimu wa kuondoa ule ujinga, ile illiteracy, afute ujinga katika mji ule, awafundishe elimu ambayo mwanzo wake ni kujua kusoma na kuandika na kuhesabu, ndo kitabu maana yake. Afute ujinga kama baba yetu wa taifa alivyofuta ujinga Tanzania, tukaletewa elimu ya watu wazima. Alitaka watu wote wajue kusoma na kuandika. Ni muhimu mwanadamu, utukufu na heshima yake ni kuwa na elimu, japo maarifa madogo, na maarifa makubwa huanzia hapa kwenye udogo. Sote tumezaliwa hatujui kitu, kama Allah alivyotuambia, huwallazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, nyote Allah amekutoeni kwenye matumbo ya mama zenu hamujui kitu. Sote tumezaliwa hivyo. Tunavyojivunia sasa, tulivyosoma, maarifa tulionayo, ujanja wa kukaa mjini tumeupata baada ya fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, malezi ya wazazi wetu na kutusaidia katika kusoma. Kwa hiyo huyu kaletwa awe mwalimu, aondoshe ujinga na alete umuhimu wa elimu, watu wasome. Wa in kanu min qablu la fi dhalali mubin, hali ya kuwa watu wa pale kabla ya kuletewa huyu mtume au mwalimu walikuwa wako katika upotevu wa wazi kabisa, wamepotea, wako nje mbali na ustaarabu. Kwa hiyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, to make a long story short, kwa kufupisha maneno, alipohama Maka, ambapo Maka alifanya kazi ya kuhubiri hii dini, mbali ya taklifu za kisheria, kuwafundisha watu ibada na mambo mengine, hakufanya Maka. Maka alikuwa anamtambulisha Allah kwa ishara, hoja na dalili, na kwamba ustaarabu wa watu wa Maka waliokuwa nao walipaswa waubadilishe wawe na ustaarabu mpya. Kafanya hiyo kazi Maka kwa miaka 13 Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa na mamlaka Maka, hakuwa na authority na power. Kwa hiyo Maka kafanya kazi, lakini chini ya mkandamizo mkubwa wa watawala wa nchi hiyo ya Maka. Allah alipotaka sasa kuleta mafanikio ya juhudi yake ya miaka 13, akamwambia hama Maka, hamia kwenye mji mwingine wa Madina. Na kabla ya mtume kuhamia Madina, alimpeleka balozi wake Mus'ab bin Umair Madina kwa muda wa mwaka mzima kabla ya kwenda mtume. Kwa hiyo Mus'ab alifanya kazi ya kwenda kusomesha Madina, akawaunganisha watu waliokuwa wamefarakana. Kuwaunganisha kwake sio kuwalazimisha, kawaambia hitilafu zenu mlizonazo, itikadi zenu za zamani na mambo mlokuwa mnayasimamia yanakoma kuanzia mtu siku anaposilimu. Kwa hiyo tofauti zao za wakati wa ujahilia zilifutwa na Uislamu. Kila anayesilimu anakubali udugu na Muislamu mwenzake aliyesilimu pamoja na yeye au baada yake, hata kama walikuwa ni mahasimu huko nyuma. Walifundishwa kwamba alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu yani wewe ukishaingia katika Uislamu unafuta kila kitu ulichokuwa nacho huko nyuma. Kwa hiyo alifanya kazi kubwa sana huyu bwana, akawaandaa watu na wakaukubali Uislamu. Na baada ya mwaka mmoja alipohamia Mtume, kitu cha kwanza kabisa alichokifanya siku aliyofika, alitafuta eneo na akajenga msikiti. Kwa hiyo kwa kufupisha maneno, madhumuni, malengo, makusudio na matumizi ya msikiti hapa ni mahala pa public administration, masala ya kiuongozi. Kama Mtume alikuwa katengeneza ofisi, ofisi yake ilikuwa ni hiyo. Mambo yote ya kiuongozi yalikuwa yanapangwa msikitini. Halafu la pili, masala ya taaluma, watu walikuwa ni wajinga. Kama kuna habari ya kupanga curriculum sijui au mitaala na nini mtavoita, msikiti ndo ulikuwa unaratibu masomo ya watu, namna gani wanasomeshwa, na ilikuwa ndo sehemu au kituo muhimu cha watu kuja kusoma elimu ya dunia yao na ya dini yao. Maana mpaka masala ya biashara, uchumi, miamala walikuwa wanafundishwa kwenye dini, lakini ni masomo ambayo yalikuwa yanafanyika msikitini. Kulikuwa kuna masala ya zaka, ustawi wa jamii, kutathmini Nani wana uwezo wa kutoa zaka na nani wanaostahiki kupewa hiyo zaka. Masala hayo yalikuwa yanafanywa msikitini. Kwa hiyo hao amilina ni watu ambao msikiti umewachagua na ukawapa jukumu hilo. Kwa hiyo msikiti ilikuwa ni kituo cha kufanya masala hayo ya manufaa ya jamii. Ulikuwa Uislamu una uadui mkubwa, watu waliupiga vita kuanzia Maka kama nilivyosema, na alipohama Mtume kuhamia Madina, watu wa Maka wakasema sasa ni hatari zaidi kuliko wakati wowote, kwa tuliowafanyia hawa watu, na wameshakuwa wako mbali nasi, pahala wako kwenye amani na utulivu, hawatokubali hawa, watatengeneza nguvu yao waje walipize yaliyofanyika. Kwa hiyo mipango ya kwenda kuwapiga Madina ilikuwa mikubwa na mibaya zaidi kuliko mipango iliyokuwa inafanyika Maka. Kwa hiyo Uislamu ulikuwa una uadui. Kwa hiyo msikitini, kwa sababu walijua wana uadui, mambo yote ya defense yalikuwa yanapangwa msikitini. Nimesema nazungumza kwa ufupi. Msikiti ni kituo muhimu cha kuihudumia jamii pana. Na kwa aya ile ya pili ya Suratul Jumua niliyoisoma kwamba Allah kampeleka mtume kwa malengo, yale malengo ndo yalikuwa yanapangwa na kufanyiwa kazi msikitini. Jamii ya watu wa Maka ilikuwa ni ya watu wabaya sana, waovu, wajinga, hawakuwa wastaarabu. Lakini msikiti ulitumika kubadilisha jamii ya watu wale, wakawa baada ya muda sio mrefu mbele ni watu wazuri tu. Wakafanya kazi ya kukipeleka mbele kile walichofundishwa na wakawa wanakifanyia kazi, wakakisambaza katika maeneo mengine ya dunia. Nafikiri kwa summary hiyo niliyoifanya nimefahamika. Nisikunjue sana nikautumia vibaya muda, kwamba msikiti hapa tulipo watu watakaokuwa wanausimamia, Qur'ani inatuambia wa anna almasajida lillahi, ieleweke misikiti huwa ni kwa ajili ya matumizi ya kumwadhimisha au kumwabudia Allah. Hilo ndo lengo pekee. Fala tad'u ma Allahi ahada. Kwa hiyo mukiwa na jengo kama hili, humu asiabudiwe mwingine yoyote pamoja na Allah, isifanyiwe kazi mipango ya mwingine yoyote kinyume na Allah. Msikiti ni nyumba ya Allah, itumike kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo watu wa dini wale waliosomwa kwenye aya tulizosomewa hapa, man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah, hao ndo ambao wana haki ya kuamirisha misikiti. Faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, Allahumma ja'alna minhum. Kwa hiyo tujitahidi kulienzi jengo letu hili, sio kwa kulipaka rangi tu na kufyagia mazulia yake yawe safi, lakini pamoja na usafi wa kinadharia tunatakiwa tuhakikishe na usafi wa wale ambao watalisimamia jengo hili na wale ambao watakuja kwa ajili ya kufanya ibada zao humu na kwa maslahi ya watu wa kijiji kizima, watoto wetu wanaozaliwa, akina mama wanaolea familia zetu, akina baba wanaozeeka, wazee wetu, na watu wenye shida zao mbalimbali. Msikiti unatakiwa udetermine hivyo vitu na uhudumie jamii ya hapa. Nadhani nimefahamika. Kwa hiyo kwa ufupi naomba niishie hapo, niachie maiki, shughuli nyingine ziendelee. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.